Wigi.
Mhm.
Eh.
Nani kauliza swali hili?
Abdallah.
Hakuna ubilionea wa mawigi.
Abdallah.
Ubilionea ni fedha tu, ni fedha.
Ubilionea? Mm.
Eh.
Ubilionea mwingine kelele.
Kabisa kabisa.
Mm.
Mm. Tena utajipa wewe cheo, lakini watu watakifuta.
Kuna watu.
Wewe chako hakijafutika.
Oh, nani akifute? Akiguse nani?
Eh?
Kama Sapampa wanaona. Si unaona mng'ao huu hivi, wewe unaweza kutokeza hivi mpaka miaka 66 hivi, si unafikiri kuna vitu
Mashallah. Mashallah. Fuba.
na una hivyo, utalabuka, utapauka, utachunda.
Pesa hai.
Watu watakutoka kuangalia sasa, bilionea wa mchongo
Hapa kuna bilionea wa mchongo.
hapo
Hapa ilianzia hapo hivi.
hapa.
Eh.
Uchokozi wa nini? Mwezi mtukufu Ramadhani, kwa lazima tumefunga, tuna fitina. Kwa nini unataka kuleta fitina?
Nataka nikugombanishe na watu.
Eo nigombanishe.
Jamani, huyo ni Mama Mawigi ambaye yeye ni mchekeshaji lakini pia ni mtengeneza maudhui wa mtandaoni. Tupo naye hapa kwenye Power Bank ya Bongo FM mpaka saa 5 kamili asubuhi. Unaweza kututazama sasa hivi live kwenye YouTube channel ya Bongo TZFM. Kama una chochote unataka kukifahamu kutoka kwake, basi utakiuliza hapo, mimi nitakuwa nawasilisha kile ambacho utakuwa umekiuliza hapa. Mama Mawigi, kwanza karibu sana hapa kwenye Power Bank ya Bongo FM.
Asante sana.
Hapa ni dunia mpya. Na hapa ni makazi mapya.
Sawa sawa kabisa, sawa sawa
Kwa utakuwa unaona kabisa, yani ubilionia sisi pia una sadifu yaliyomo. Karibu sana.
sawa kabisa, asante sana.
Kazi yako ya hii ya uchekeshaji Mama Mawigi, tangu ukiwa mtoto ulikuwa una wish uje kuwa mchekeshaji au ilikuja tu ikatokea ghafla?
Usiseme kuishi, nilikuwa nachekesha tangu nikiwa mtoto.
Tangu mtoto. Kwa umeishi hivyo.
Nimeishi ndio.
Ilikuwaje?
Eh?
Ilikuwaje?
Yaani mchekeshaji anaishije kwani? Si hivyo hivyo tu unachekesha kwa vitendo, kwa maneno yako mdomoni. Hivyo vinaanzia utotoni ndugu yangu. Kwani umekiona mpaka saizi chuo cha wachekeshaji?
Hakuna.
Si bado? Basi ujue ukimwona anachekesha leo hata kazeeka, hata ni kijana, alianza utotoni.
Sawa sawa.
Nani aligundua kipaji chako?
Hivi vya kugundua mnavisema nyinyi leo. Havigunduliki hivi. Unafanya watu wanaona, wanakujua ni mchekeshaji.
Automatic. Wakasema huyu ni mchekeshaji.
Kwenye kugunduana huko sasa ndo kwamba nani alikugundua ukaenda kwenye stage hapo sasa.
Sawa.
Kwenda duniani.
Kwa lugha nyepesi ni kwamba familia nyingi watoto hufuata kile wanachofanya wazazi wao, na wazazi ndio pengine wanawavumbua na kuwapeleka kwa familia ya huyu mama bwana ni tofauti.
Au sawa.
Yeye kafuata anachofanya mwanaye na mwanaye ndio kamvumbua. Kwa lugha nyepesi, au sio mama hii?
Siweke makorokoro mengi.
Tusizunguke sana.
Tusizunguke bwana.
Kwa mtoto utakamwambia mama, wewe ni mchekeshaji
Wewe ni mchekeshaji.
Sawa
bwana.
Kumbe mimi nilikuwa na bilingita tu kokote, sijajijua mimi ni nani.
sawa. Ngoja tuweke usuli vizuri.
Unajitambua. Ndio.
Jamani, ndugu zangu, leo tunazungumza na Conchesta Kakuongeza Ishengili Koku Kokuongeza.
Koku. Ni koku.
Huyu bwana amesomea ualimu, sawa bwana, amefanya kazi kwenye mashirika ya umma. Alifukuzwa kazi pale NMC kwa sababu ya ujauzito. Ehe, kingine ni kwamba akaamua baada ya kufukuzwa kazi kwa sababu ya ujauzito akaamua kwenda kufungua kiwanda cha kuzalisha watoto.
Shajara hiyo. Nitachiki.
Akawaonyesha kwamba kazi hii naiweza.
Nitachikia binadamu.
Akaamua kwenda kutotoa watoto 6. Sawa bwana,
Yep.
Wow.
Ambao wamepishana kidogo kiumri, yani unaweza kukuta wamepishana miezi 6, wamepishana muda gani, ndio uelewe maana ya kiwanda.
Kwa mwaka wawili.
Sasa si mmemfukuza kazi?
Kwa mwaka watoto wawili. Unaona bwana, kwa hiyo baada ya kufukuzwa kazi akaamua kwenda kuanzisha kiwanda chake. Amekuwa mama ntilie kiufupi, amefanya kazi ya mama ntilie.
Ndio.
Amekuwa msusi. Nadhani kuna wakati pia ulikuwa unatengeneza mpaka vibanio vya nywele kwa Jokate, eh?
Hiyo ndo mama wigi ilikotoka. Nimetengeneza mawigi sana.
Ndio.
Nimetengeneza vibanio, urembo wote wa kina mama.
Na kuna wakati ulikuwa unamtengeneza mpaka Jokate ya Jokate ulikuwa unamtengeneza ajawa mkuu wa wilaya.
Yes, kabla hajawa mkuu wa wilaya.
Okay.
Ndio.
Sawa bwana, eh? Kwa hiyo anatengeneza mawigi, msusi, lakini pamoja na kwamba yeye ni mchekeshaji kama mama, rest in peace baba yake, alale pahala pema, lakini mama yake pia yupo naye anamtumia na anafanya fanya Naye kazi hizi za uchekeshaji.
Kwa hiyo
Ni balozi wa furaha. Kwa hiyo tupo naye hapa leo tukiwa tunafurahi naye. Hivi Mama Mawigi, najua Wahaya mna mila na desturi zenu.
Kabisa.
Unapofanya ucheshi kwa mila zenu hakuna mambo huwa unakosea kosea, labda wanakunyoshea vidole Wahaya wenzako na nini?
Mwanzoni sikupokelewa vizuri. Kwanza kauli zangu hizo za chi chi chiaya chi chijana tuchiache chiende chirudi. Watu wengi walikuwa wanaona hicho sio Kihaya hicho, unaharibu sijui nini, watu walikuwa wanakasirika. Wanasema naharibu.
Wahaya sasa.
Lakini mimi nikawarudisha nyuma. Kuna wale kabisa, unajua tuna Gen Z ndio wako mitandaoni, ndio wako mjini, wamekuta Kihaya kishachakachuliwa.
Ndio.
Kwanza wao wanajiita Wahaya, wakati sisi tunajiitaga Wahaya. Sasa hatuwezi kusema H. Ng'ombe, ukikutana na Mhaya anasema ng'ombe, huyo hujui ni Gen Z. Sisi tunasema ng'ombe. Huyo ndo Mhaya kabisa huyo, sio. Kwa hiyo sasa wale walikuwa wanaona kama mi chi hicho chitu si uchiache, wanaona mimi nazingua sio Kihaya. Kumbe ndo chenyewe hicho.
Ndio, ndio. Kwa wakawa wanaku
Umeona? Kwa hiyo wakawa wananishambulia sana. Lakini na mimi nawaelekeza, jamani, nenda kwa Wahaya wazee kabisa wa umri wangu na nani kidogo utakutana na vitu hivyo. Hicho uchiache. Ni kwamba hicho ukiache. Ndio Kiswahili chetu.
Sawa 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 sawa.
Imekwenda, imekwenda. Ikavutiwa, wakapendezewa, wakaona kwamba kwanza na promote Uhaya na ukuza Uhaya. Mi bwana, hata Mhaya akikosea vipi, mi nitasimama nitatetea. Mheshimiwa Chalamila alivyokuwa mkuu wa mkoa Kagera aliwahi kutusema sana, akasema Wahaya Vingereza vingi, maduka anafunguliwa saa 3, yani ni watu ambao ujuaji, kila mtu anajua na nini na nini na nini.
Na uvimbaji.
Nikaruka naye. Nikasema sisi kwanza sisi tumeshavuka kufungua viosichi. We kute kadirisha kamezungushiwa mabati useme ni cha Mhaya au ni wana Wasambaa wanaovamia Bukoba kutafuta maisha. Sisi tulishatoka. Sisi tunajenga mamall na masupermarket kwenye mikoa mingine, tunasambaza upendo, tunawaonyesha watu kutafuta hela kukoje. Hey, naambia mheshimiwa, hao sio sisi. Yaani hao wasikusumbue hao. Kuna vitu nikatetea. Mwaka juzi tulikutana Dodoma kwenye mkutano mkuu, akasema njoo njoo njoo. Na mama huyu kwa kutetea Wahaya huyu. Ukiwagusa Wahaya hakuachi. Kwa hiyo Wahaya wakafika sehemu wakaona kumbe mimi ni mtetezi, balozi wao, kweli ni balozi wao.
Ni balozi wao. Sawa sawa. Hiyo ilikuwa nadhani ni kwa upande wa Wahaya, pengine wakikutana nao na mambo kama hayo. Ulipoingia kwenye mitandao, kuna ukosoaji ambao ulikuwa unafanyika juu yako na ukakuumiza?
Alikuwa mkubwa sana. Kwanza umri. Tulikuwa nasema wewe achana mitandao hiyo, kaa chini ule wajukuu. Nasema namshukuru Mungu wajukuu wangu mimi wana baba na mama zao, sio yatima. Hey, wanakuja kunisalimia weekend au likizo. Sasa mimi nikae nikawalee vipi?
Nimlee nani?
Nimlee nani? Kwa hiyo nilipata hizo, nilishambuliwa sana sana kiukweli. Na si walaumu kwa sababu ilikuwa ni tuseme ni jambo jipya. Si ndio? Tumezoea kina Bongo Movie wanaigiza wakiwa wasichana mpaka wanaweza. Lakini mimi ni vap from nowhere nikatua pale katikati. Naanza kupiga misamba barabarani, kuruka na makaptula, kufanya nini, kufanya content wako. Huyu anaharibika huyu. Umeona? Kwa hiyo mimi si walaumu, walikuwa wanaona kama ni kitu kibaya, ni kitu kibovu, naenda kuzalilika. Lakini mwisho wa siku inshallah Mwenyezi Mungu akawapa picha kwamba tunaenda kutengeneza mtu huyu.
Sawa sawa.
Ulikuwa unawezaje sasa kuvumilia zile comments hizo nini unazopata?
Nilikuwa natiwa moyo na familia. Kumbuka alivyosoma hii shajara, si nani kamwandikia, utaniambia baadaye huyu mbea nani aliyevujisha hayo mambo. Nilikuwa na Koi Mzungu ambaye ndiye aliniambia, mama, tusimame kwenye stage tuchekeshe watu. Wewe unaweza. Umeona? Kwa alikuwa anakinitia moyo, anasema usijali. Nao watoto wangu wengi tu, hata dadake. Kwa ananiambia mama, tunaangalia sisi TikTok Nigeria, wapi India. Wazee wanapiga vitu. Nenda. Kwa hiyo familia ini support. Ndio maana nilikuwa sirudi nyuma, lakini comments ulikuwa ukizisoma
Ulikuwa unasoma mwenyewe, nyingine unaambiwa.
nasoma, alafu mtoto wangu wa mwisho ndo meneja. Yule pale bwana mkubwa.
Ah, okay, sawa sawa.
Yes, huyo ndo last born wangu.
Last born.
Alafu nilikuwa mimi naruka nao mimi. Ananiambia acha.
Kabisa, usijibu hao watu, ni watu wako.
Meneja.
Sawa sawa.
Mimi nataka niwabandue tu. Yesu kanikorofisha.
Bwana, Nide, hii familia imejikita kila kona.
Ndio.
Yaani kwa mfano kwenye kazi za sanaa, kwenye familia yao kuna umesikia hapo mtoto wake,
Yaangaliwe.
Ni meneja.
mtoto wake meneja. Kwa hiyo wameshika engo mbalimbali.
Kwa hiyo usitarajie kuna gepu kwenye familia ya mama.
Usitarajie. Yaani hii
Yuko Bwana Clay pale katuwekea Cheka Plus TV. Kwa hiyo vichekesho
unaona bwana,
Unaona?
tunatupia mle.
wapo vizuri.
Hatuteseki kwenda kubembeleza.
Kwako hakuna gepu nyumbani kwako.
Hakuna gap. Sasa ni kichekesho gani cha kwanza kabisa ulikifanya kwenye jukwaa kikakupeleka mjini?
Kwenye jukwaa sijui nikumbuke kichekesho gani, kwa sababu jukwaa huwa linakubeti. Jukwaa ile ni betting ile. Unaweza ukapiga leo kagoma, kesho kaibuka hivyo.
Okay, labda kile cha kwanza kabisa kukifanya. Cha kwanza kukifanya ambacho ndio ulipanda nacho kwenye jukwaa, watu wakaanza kukuona.
Labda cha kwanza kabisa kukifanya Ni pale ilivyofunguliwa Cheka Tu kabisa. Najua day one kabisa Cheka Tu mimi nimepanda pale na Koi. Na alikuja kunipa mwaliko kwamba mama, sasa utakuwa mchekeshaji rasmi wa wengine. We, hizi mbwembwe zangu naona kwenye misiba na vikoba hizo ndo nije nikapeleke pale mbele za watu. Akasema utaweza. Kuna ile stage fever utaanza nayo itakutoka tu. Akasema hebu niambie, kwa sababu mi ni mtu wa story. Huwa na story vingi, hata mkisema tusimuliane hapa, mi naweza nikapandanisha story hapa mpaka jioni saa 12. Nisikae kimya na nisiombe maji.
Zisiishe.
Na tutaelekea huko muda si mrefu.
Nisikae kimya na nisiombe maji. Sasa huwa niko hivyo, nimewalea nikiwasimulia, nikianza story sijui nani aliolewa akafanyaje, nani alifanyaje. Kwa hiyo akasema kwenye story zako hebu chagua moja ile tu nani upande nayo kwenye stage. Kawaza sana nikapata moja ya kuchimba dawa. Kuchimba dawa. Mimi najiulizaga sana tukifika tulivyokuwa tunasafiri na mabasi toka mikoani, muda wa kuchimba dawa. Unajua ukiwa mgeni ile moment inachanganya. Kuchimba dawa. Bado najiuliza, unaona watu wengine huku, wengine huku.
Wanaenda kuchimba dawa.
Kuchimba dawa. Hakuna anayetoka na jembe, sururu wala nondo. Na baadaye unakuta watu wanarudi wanajiweka sawa sawa tu. Hawana dawa hizo mkononi.
Wewe umekaa tu mgeni.
Wamechimba dawa gani? Kwa mimi ile ndo kasema hiki nitakiseti kiwe kichekesho changu cha kwanza, kwamba nimesafiri toka Bukoba, kwa ikaniita nije kwenye Cheka Tu. Nilivyopanda gari mimi nikarelax tu, mimi ni mtu aliyeokoka, nasoma vitabu vyangu nini. Mara gari kasimama ghafla porini Singida. Konda akaongea na dereva, kuna kitu alinongonezana, mimi sikujua ni nini. Baada akaambia abiria ni muda wa kuchimba dawa. Mimi nikaendelea kuwa busy tu, nikasema mimi mlokole kabisa, nikachimbe dawa za nini?
Dawa za kienyeji.
Lakini kichwani nikasema nimepanda gari ya waganga kumbe. Maana niona wanashuka wote hadi watoto. Kajua hii watu waenda kutafuta dawa zao, mimi hainihusu. Kwa mimi nikaendelea na maombi yangu, nasoma mistari na nini fresh tu. Sasa kutaharuki. Kumbe kuchimba dawa wanagawanyika. Wanawake wanaenda hivi, wanaume wanaenda hivi. Alafu sasa kule wakienda hawana utulivu. Wanaume wanatengua suruali, wamama wanafunua nguo. Ngasema oh, kumbe sio waganga, ni wachawi. Wanataka kuchimba dawa utupu. Shanielewa? Ndio maana wameenda hata hawana vifaa vyovyote
Ndio.
Vya kuchimbia.
vya kuchimbia.
Na wamerudi.
Staili sasa hizo za kuchimba huko. Nikaanza kuumia, Mungu wangu. Na huyu mtoto amefanyaje kunipandisha gari la waganga? Nipige simu yake kwani inapatikana? Na sasa Koisi mwanaume anayenijibu ni wa kike. Mtumiaji wa simu unayemtafuta hapatikani kwa sasa. Mi shauzwa. Nikajua sasa kumbe hawa ni Freemason na mwanangu kajiunga nao hapa, nishauzwa. Hapa wakimaliza kuchimba dawa kwa kuja kumaliza mimi nyama na damu yangu.
Wanakuja kama
Kwa hiyo kana jiandaa na nena kwa lugha, unajua ile abaga charapacha kabasha kabisa baada kabisa kebeke cheko chakale.
Kwenye gari.
Sishaona hali ni mbaya na sina gari zima limeshirikiana na dereva na konda, mimi na cha kufanya.
Ndio.
Sikunena tu kwamba Mungu anipokee.
Ndio.
Kwa hiyo nachanganya ndimi hapo, sijui namwambia Mungu jipi. Aliyeniokoa ni konda. Mama moja anaingia anajiweka weka sawa. Da, kama sio konda kusimamisha hii gari hata ningejikojolea.
Hii ndio kuchimba dawa. Hapana. Makonda wanachotufanyia sio. Waweke lugha hizi wazi jamani. Ona wamenipa wakati mgumu kabisa mweza. Kumbe alikuwa amebanwa watu.
Alienda kujisaidia tu.
Walienda kujisaidia tu, lakini lugha iliyotumika ndio zinatumikaga kwenye maharusi na masherehe.
Ndio ilikuwa ngumu.
Siku hizi najua ma MC wa siku hizi wanasoma wameviacha. Zamani hapo tulikuwa tunachanganywa. Ah, ukitaka kwenda kujiangalia kwenye kioo huku. Sasa mimi sina shida lakini nimebanwa. Mimi kioo sitaki mtu mzima, lakini naenda wapi haja yangu hii?
Wanyoshe maelezo.
Kunyosha maelezo.
Umekaa unasubiri uambiwe.
Unakaa wewe unatetemeka tu, umebanwa kabisa.
Sawa sawa. Na hujui pa kuelekea.
Anataka kuelekea kurekebisha tai huku. Wewe unajua ni warekebisha tai na wavaji mawigi, kumbe ndio watu wanapelekwa kwenda kujisaidia.
Aise, safi sana. Kwa hiyo bwana watu wakashangilia.
Ina make sense.
Sikuamini.
Ndio.
Nimewachekesha watu. Kuna shemeji yangu mmoja ni lecturer chuo kikuu pale. Nimemlea ni kijana mdogo tu. Akaja hadi akanibeba. Kwa hiyo nimefanya kitu kizuri kabisa. Ah, nikasema mimi ni mchekeshaji. Tangu siku hiyo
Shughuli ikaishia, ikaanzia.
nikanapita sheli, gari langu linakunywa mafuta naingia kuchekesha.
Kazi kazi.
Sawa sawa.
Sasa sishasimikwa rasmi.
Sawa.
Kwa hiyo ndio kichekesho cha kwanza bwana. Ukiniuliza mtandaoni, of course ni Themistocles. Themistocles Rutainurwa.
Okay. Sawa. Kwa hiyo hivi uchekeshaji wako unakuwa umejipanga kwamba sasa naenda kuchekesha kuhusu kitu fulani, au hata ukifika pahala popote unaweza ukatengeneza kitu kikachekesha? Yaani kwa mfano ulipoingia hapa labda kuna kitu umekiona. Yaani huwa inakuwaje?
Ucheshi uko mara mbili. Tunaandika kwa kweli. Kwa mfano kama mambo ya kwenye majukwaa, kuna jinsi ujitayarishe. Unaweza ukabadilika kufuatana na audience ulivyoikuta. Kwa mfano tunaonaga zile mtu anampiki, mtu anamtania, dada, mioni yako hiyo ni ya macho au ni ya, sisemi ya macho kwamba unaivaa kwenye macho. Ah, ni ya kusomea au ni ya mbwembwe. Hebu sogea hapa, hebu fanya nini? Yaani hizo unaona mtu anampiki mtu mwenye kitambi, anamtania, hivyo anavichomeka. Lakini mwanzoni unajiandaa kwamba mimi nitaenda kuchekesha kitu fulani, lakini kinaweza kikabadilika pale kwamba sasa umekuta audience ina vitu vya kufurahisha ambavyo unaweza ukavichukua watu wakacheka.
Sawa sawa. Wewe unafanyeje?
Natembea na vyote hivyo.
Vyote. Kwa hata ulipofika hapa pengine umepata kitu. Eh? Eh?
Nategemea sehemu unaweza ukapata kitu au sikipate.
Hapa umepata hujapata?
Hapa bado sijapata.
Hapa hujapata. Basi
Mama Mawigi, ni kweli
Ukorofi bado unaendelea. Kuna uchokozi na uona. Na nimeambiwa ni mwezi mtukufu umechanganyikana kwa lazima.
Wa Ramadhani.
Mwezi mzito sana huu.
Sawa sawa.
sana.
Kweli kabisa.
Mwezi mzito sana huu.
Bwana, muda wetu leo Mama Wigi tulimtamani mapema tangu saa 4 kamili, lakini kwa sababu mbalimbali za madhila ya barabarani huko ndio maana amefika kwa kuchelewa. Tulitamani tuongee mengi sana. Sasa
Ndio.
wewe, sanaa kwako imebadilisha maisha kwa kiasi gani?
Kwanza imenifanya maarufu. Tuna mbwembwe tukiojiwa, umaarufu, umaarufu ni mbaya, umaarufu una kaubaya kake fulani kadogo, ila una fursa nyingi sana. Mwanadamu anapenda kupendwa, si mnajua? Hey, pitu ukishangiliwa, watu wakikuona wachanganyikiwa, mtu anaacha dagaa zake, mtu anaita mwenzake, yaani kuna kuvimba fulani.
Ina raha yake ile.
Vijana wana mbwembwe, au maarufu mimi siutaki. Waongo. Umaarufu una raha yake. Una kulimiti, kuna vitu huwezi kufanya, kuna mahali huwezi kwenda, kuna mavazi huwezi kuvaa. Kama kuna nguo yako kali moja nzuri unaivaa, ukishaivaa mara mbili watu wameanza kukucholea vidungurushi, wameanza kutumia ujumbe, mama hiki nao fike mahali hilo gauni ulibadilishe. Mimi nalipenda jamani.
Wewe binadamu.
I say. Yaani hivyo vitu vinakudhibiti. Kuna mahali unataka uende kama kwenye masoko haya. Umeelewa? Masoko haya naye yana raha yake, sokoni sokoni humo uende. Mama, ukienda watu wamekutolea macho. Na ukienda ununue vitu vingi sasa vya kifahari, weka, weka, weka. Sio uende ukasema nipe nyanya mbili kitunguu kimoja.
Ah, utatrendi.
Wakati mwingine unataka kukata kakachumbari kako mwenyewe ule, huwezi kufanya hivyo.
Tutakutrendisha.
Kwa hiyo cha kwanza ni umaarufu. Umeelewa?
Ndio.
Cha pili nini? Mchuzi mpunga sapampa,
Sasa mpa kidogo zinaingia hapo.
kidogo zinaingia kiukweli.
Sawa sawa. Na umekugharimu kwa namna yoyote?
Mimi usta? Ndio ninavyokuambia hivi vitu vya kunilimiti limiti hivyo.
Hivyo vitu kwamba unataka kununua kitunguu kimoja unajikuta unanunua 6.
Wewe unanunua saba. Huku toa sasa bye kwa bajeti
Lakini Mama Wigi amesema una ubaya kwa asilimia
Ndogo.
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 Ni ndogo, ni ndogo.
Ndogo sana.
Ubaya ni kwenye nini? Ndio hiyo kwenye
Kwa kiwango kikubwa ni
Ndio hivyo vitu hivyo, kwamba kuna maeneo huwezi kutembelea ovyo ovyo tena hivyo.
limit ya hivyo vitu.
Sawa sawa. Bwana, tunayaongea haya lakini Mama Mawigi ana shughuli anaifanya wiki ijayo,
Wiki ijayo.
Swadata. Ijumaa,
Ijumaa ijayo. Hebu tueleze kidogo kabla tujaendelea na maswali yetu, maana muda wenyewe unakimbia.
Yaani tuna hiyo, unajua wiki hiyo itakuwa ni wiki ya mwanamke duniani.
Oh, okay, ndio.
Kupitia hilo nimeona sisi kama wanawake tukutane, tufurahi. Of course tuchanganyikane na wanaume. Hakuna mahali wanawake waliwahi kuishi peke yao, si ndio?
Okay.
Lakini ni shughuli moja ambayo nimeiandaa mimi ya comedy, Women Comedy Festival.
Okay.
Yaani watakuja kuchekesha mabinti maarufu ambao wameshapata ustaa kwenye kuchekesha, lakini na wengine wadogo wadogo wanakuja kutoa burudani na waimbaji watakuwepo. Yaani mwanamke atapewa nafasi kutoa burudani.
Okay.
Itakuwa Kibo Complex pale Tegeta.
Okay. Maelekezo zaidi ya namna gani tunaweza kushiriki?
Maelekezo ni kununua tiketi, ziko online nilipe. Nyingine ziko kwenye vituo, iko Retro Mall, Mlimani City, Mark Juice, Bad Beatrice yuko Mbezi kwa Zena hapa chini, nani China Star, Shoppers Plaza yuko pale Tegeta, na penyewe kwenye venue Kibo Complex, kote huko tiketi zinapatikana.
Sawa.
Lakini na mikononi mwetu sisi wenyewe tulioandaa tunazo tiketi.
Okay.
Kuna 20,000 regular, 50,000 VIP na elfu na 100,000 VVIP.
All right.
Nachowaambia watu wamestuka kwa sababu akasema hiyo show kama kaandaa bilionea, si viingilio ni vikubwa.
Yeah.
Hakuna, ni vidogo vya kawaida tu. Hujatupa VVIP.
Sawa sawa.
Ukiona mtu amenyoa upala ogopa, wanakuaga na hela hawa.
Sawa. Bana, maelekezo hayo. Jamani, Women Comedy Festival inafanyika tarehe 6 mwezi wa 3 mwaka huu, na hapa naangalia tiketi inaonyesha ni kuanzia saa 1:30 jioni.
Ndio.
Kabisa.
Bana, hii inaenda mpaka saa 12 asubuhi.
Na ni mwandishi tu kateleza.
Okay, shughuli. Lakini huwezi jua bana.
Wazijua.
Mambo yakiwa mengi ya furaha ni
Huwezi jua kwa sababu ni festival.
Siku ya wanawake,
festival ya.
Yeah. Kwa hiyo ni pale Kibo Complex Hall, Women Comedy Festival.
sana.
Mama Mawigi ametutaarifu hapa, jamani, tafadhalini sana tushiriki. Kwa hiyo wachekeshaji wa kike watakuwa wanahusika kwenye jukwaa na wa kiume
Sana, lakini na wa kiume.
Na kiume pia.
watakuwepo, lakini kwa kiasi kikubwa watoto wa kike.
Vijana wangu lazima ni wa kike, watoto wa kike.
Unataka kuona nini kuhusu Women Festival Comedy?
Yeah.
Nataka kuona watu wamekuja kwa wingi, wanawake wenyewe kwa sababu ni jambo letu, lakini nataka na wanaume, watoto wa kiume ambao hawajaoa pale wanaweza wakaibuka na watu.
All right.
Kwa sababu zitakuja pisi za kutosha.
Nimeelewa.
Umeona?
Ndio.
Waliooa tutakuwa na mambo mengi ya kuwaongelea, kwa wanaume kuwafundisha kukaa vizuri na wake zao, kwamba kuna vitu huwa vinawakuta hamjui kama vinawakuta nyinyi. Kuna vitu tunapitishaga kwa watoto, kwa wanyama, kumbe sisi tunawalenga nyinyi.
Ndio. Ndio. Hadi kwa wanyama.
Kwa hiyo njoo mvisikilize.
Sawa.
Najifunza. Sawa sawa.
Tarehe 6 hiyo.
Mjifunze tarehe 6 hiyo.
Sawa, mama,
Na bado pia kuna huduma.
Sawa sawa.
Watu watadirinke ora.
A little water.
Ora itakuwepo.
A little water or a little water?
Ora.
A little water.
Itakuwepo. Watu wanaotaka kuglow tumewaandalia bale wadada.
All right. All right, back to the camera.
Wanapata lita 5 5 pale. Naenda kunywa na kuglow.
Sawa sawa. Mama Mawigi, kwa unavyolitazama soko hili la sanaa ya uchekeshaji kwa hapa kwetu, kwa idadi ya watoto wa kike ambao wapo kwenye hiyo tasnia, inaridhisha?
Hapana.
Hairidhishi. Shida ipo wapi?
Hapana. Shida iko kwenye stand up comedy. Stand up comedy inaaibisha sana. Na mtoto wa kike anajipenda, hapendi kuaibika. Umeona? Hiyo tutatakiwa tuwe na semina nyingi nyingi sana za kuwafua.
Kwa hiyo wana hofu.
Stand up comedy unaweza ukapiga panchi wakazima, ukapiga panchi wakazima. Sasa mtoto wa kike anajisikia vibaya sana. Mpaka awe na usubutu kurudi tena.
Ndio. Ndio.
Ndio kinachowapunguza.
Ndio.
Wengi wanapenda, wengi wanataka.
Lakini
Lakini hii digital comedy haina shida ya mtandaoni huko. Tena wengine wanafanya ujinga kabisa huko huko, kama kujanyoka sana kama huko.
mtandaoni.
Kwenye stand up comedy kumenyoka na hakuna kwamba wewe una shape kubwa au una rangi nzuri. Maneno yake utupe sisi.
ndo tukuelewe.
Watu wacheke.
Kwa hiyo ndo changamoto ya huko.
Sawa.
Kwa hiyo kuwe na madarasa hayo ya kuwafua, kuwafundisha uvumilivu sasa.
Na ukauzu kwamba leo
Sawa sawa.
Sawa sawa.
hajacheka, kesho watacheka tu.
Eh.
Pambana.
Mm.
Bana, kuna umezungumzia ucheshi. Kuna dhana moja kwamba ucheshi wa sasa ni kama umekosa maadili kwa kiwango fulani.
Mm.
Mama Mawigi, ukiangalia kama mama mtu mzima, unaiona hiyo kwamba kuna baadhi ya wachekeshaji wamekosa maadili, wanapeleka ujumbe usiofaa kwa jamii?
Ni sawa na sasa hivi tena wameahidiwa hela wanakwenda mpaka wanapinduka.
Yeah.
Lakini hiyo pia mimi niseme, mimi tangu zamani, mimi najua ulivyomsema mamangu, tunamwitaga bibi, na naona anafanya naye content, anatusimulia zamani kabisa wakati wa ufalme, mtu pekee alikuwa anaruhusiwa kwenda kumtania mfalme hata kuongea ujinga ni mchekeshaji. Kwa Wahaya walikuwa na jina lao wanaita Abashegu. Wala hata mfalme alikuwa akishakuwa na stress wanaruhusu aende. Yeye naenda kumtamkia lolote mfalme, matusi nini. Mfalme anacheka tu, wale walikuwa hawaadhibiwi.
Ndio.
Kwa hiyo kukosa maadili, ucheshi unategemea na eneo. Umeelewa? Huwezi kuchekesha kanisani ukaleta mambo ya mtaani. Sawa. Huwezi kuchekesha kwenye jukwaa lililoenda na baba na mama na mkwe ukasema mambo nani. Lakini kuna clubs za vijana ucheshi wao wanatupia tu vyovyote vile na wanacheka wanafurahi.
Sawa sawa.
Sema sio kwamba vijana wa sasa wamekosa maadili. Wanaenda mbio, hawachagui hiki nikipeleke wapi, hiki nikipeleke wapi. Lakini ucheshi ni ule ule wa zamani tu. Ni kama miziki. Mwanamuziki hajai kunyooka, wanamuziki wanatukana tangu huko enzi za mabibi.
Inategemea na lugha tu ya wakati huo, au sio?
Au unatukana kwa fumbo au una
Ah.
Ndio, ndio.
Ndio hivyo hivyo.
Sawa. Kuna jamani, kwa wale ambao wanahitaji tiketi, niliona kuna mtu anaulizia namba ili apate maelekezo. Kuna ni kosa gani ambalo mimi najua umepitia mengi kutupiwa mizigo nje, umetelekezwa na watoto, ulifukuzwa na mwanaume alikupa ujauzito na mambo mengine kama hayo. Ni kosa gani ambalo wewe kama Mama Mawigi umewahi kulifanya maishani hautamani kuona mtoto wa kike mwingine analifanya?
Ni kwenda kwa mwanamume kabla ya ndoa.
Mama Mawigi, naomba uongelee hapa.
Kwenda kwa mwanamume kabla ya ndoa.
Ndio kosa ambalo hutamani mwanamke.
Kubwa kabisa kabisa. Kwamba twende tu, we twende tuishi tu bwana, mambo yataeleweka mbele. Hapana. Mtu kitu anachokitamani akisha kila, anatamani kula kingine.
Imenyoka hiyo.
Mwache tu akae na mitamaa yako, twende kwa wazazi, twende kama makabila anayopeleka barua, peleka barua, peleka mahali. Sasa hapo nyanyuka. Lakini ukishaenda naona shakumiliki tu. Ndio kosa nilofanya mimi, na kweli sikufunga ndoa. Ikapita hivyo. Huyo mtu alikuwa Mkatoliki mwenzangu, tulikuwa vijana wote wawili tunapendezana na nini, lakini akaona ashakipata sasa, akaa anakimbizia vingine.
Unatafuta piskali.
Piskali zingine. Mimi si niko chini nanyonyesha, natema mate, nakula ubuyu, nikimpikia mboga naweka ndimu nyingi, kwa sababu si mimi na kichefuchefu cha mimba.
Mhm.
Mwenzangu appetite iko juu, sasa unamlishaje mapilipili? Huyo akalala mbele. Ndio kosa langu.
Sawa sawa. Bana, nimeonyeshwa ishara na umeme, tumepewa dakika kama 2 hivi za kumaliza.
Ametuongezea dakika 2 umeme. Sawa, basi naomba tuende dunia mpya kidogo, alafu tunarudi.
Alright.
Ukiangalia dunia na vilivyomo, historia sasa na yajayo, una nafasi ya kusonga bila mipaka, bila mipaka, hakuna tena.
Ana shughuli yake Ijumaa ijayo, na sisi tumesema kama Power Bank tumpe power ili shughuli iende vizuri zaidi kwa wale ambao hawakuwa na taarifa waipate.
Ndiyo.
Hivi sasa hapa inabidi tutangaze kama kijora wenyewe.
Mm. Halo.
Halo, utamu wa chai sukari, usiadaike na rangi.
Rudi kwenye ukawaida wako, utaharibu.
Nirudi kwenye Power Bank. Sawa, bana Mama Mawigi, kwa kumaliza ni kwamba Mi nitamani kujua, umetuelezea miaka 20 nyuma, ungetamani kosa gani mwingine asifanye. Nimependa ujumbe wako wa kwamba mtoto wa kike usiende kwa mwanaume kuishi naye kabla hajakuoa.
Sawa kabisa.
Nimeipenda sana. Miaka 20 ijayo unataka kuacha alama gani kwenye tasnia? Unataka watu wamkumbuke Mama Mawigi kwa lipi?
Kwanza nimekuwa nafikiri alama tayari ninayo, nimeingia kwenye uchekeshaji nikiwa mtu mzima ambaye napambana na vijana na ninafanya vizuri. Na kwa namna hiyo nimeinspire watu wengi. Kuna watu wazima unajua walikaa chini, wanaziogopa familia, wanajiogopa wao, wastaafu wengine watanionaje nishastaafu. Lakini sasa hizi nimewainspire wengi. Wanatuma maombi wengi kutaka kuingia kwenye sanaa.
Okay.
Na hivi hata kabla hatujafanya show hii wiki inayoanza tutafanya audition.
Okay. Vizuri.
Watu waende wakaonyeshe vipaji vyao. Kwa hiyo mimi nafikiri alama ninayotaka
Okay.
Mama Wigi, audition itakuwa kwa jinsia zote lakini.
ya hii itakuwa kwa mwanamke tu.
Kwa wanawake tu.
Oh, okay.
Watu wazima, mabinti hivyo.
All right. Sawa sawa.
Kwa hiyo mimi natamani kuacha alama kwamba mimi ni mchekeshaji ambaye nimeanza kiwa mtu mzima lakini nimefanya vizuri na nimefanya kimaadili. Mimi hakuna mahali niliwahi kujidhalilisha. Kuna mahali niliwahi kutafuta kiki ili nipate tuzo.
All right.
Lakini nazo tuzo zangu 6 mkononi hapa.
Okay, hongera sana. Hivi ni miaka 67, 66 sasa hivi?
Asante sana. Na 6.
66. Haya, hongera sana.
Asante.
Hivi kuna wakati inatokea Conchesta anatofautiana na Mama Mawigi?
Hey, kabisa.
Huwa inakuwaje? Hususan kwenye jambo gani?
Kuna mahali kwenye familia. Naonaga wanangu wanaambiwa jamani mna bahati. Hivi nyumbani nyie huwa mnakasirikiwa. Nyumbani mimi hey, mimi nikinyoka ninanyoka. Hakuna mcheshi hapa. Kuna mama mmoja mlezi ambaye ananyoka na wewe, anakuonya, anakukemea, anavikataa ulivyovifanya. Kwa hiyo ndio Conchesta sasa huyo. Mama Wigi ni tuchekeshane, tutaniane, twende.
Kwa hiyo kuna wakati unasimama kwenye nafasi yako
Kabisa kabisa,
Ya umama.
kama mama.
vibaya kabisa. Na watu, mtu mmoja ni mtoto mdogo wangu namlea. Anasema mtu mmoja anasema natamani kuishi kwenu, akasema hey, JKT pale unataka uje.
Sawa sawa, huyo ni mama wewe. Kwa mama mwingine ambaye ana mtoto, ana kipaji lakini anaona kwenda kwenye sanaa huyu mwanangu labda uhuni huko ni nini anachoogopa, nini ambacho unaweza ukamwambia?
Ndio anachoogopa. Mimi hao nishawashauri sana. Tunakuwa nao, tumefunga mageti, tumeweka walinzi pale pembeni na nyaya za umeme tumezungushia kule nje.
Washauri tena.
Watoto wanaharibikia ndani mwetu. Vizuri tu. Na hiyo natupiga stress kubwa kabisa. Wamama ndio maana kwenye mikutano ya Injili wewe hujaona mama anadoroka kabla mchungaji hajafanya kitu. Akifanya hivi anyanyua mkono. Nafikiri mashetani yale. Stress. Ulimfinyanga mtoto ulivyotegemea akaja majibu tofauti.
Mambo ni mengi.
Mruhusu mtoto aende akafanye kila anachoweza kufanya. Muombe tu. Uhuni hata ndani ya nyumba pale uani jikoni anaweza kama muhuni.
Sawa sawa. Bana, mimi nadhani tutatafuta wakati mwingine na Mama Wigi au vipi?
Tutafuta wakati mwingine na mama Wigi.
Ya, lakini naahidi kwamba Ijumaa na sisi Powerbank tutakuja
Ijumaa
Karibuni sana sana sana.
kwenye Women Comedy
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 Festival inayofanyika pale
Festival
Festival.
Kibo Complex Tegeta, na tunashukuru sana.
ndio.
Huyo ni
Karibuni sana. Karibuni sana.
jamani, tulikuwa tunazungumza leo na Conchesta kwa
Yes. Kwa kuongeza John Shengili.
kuongeza John Shingili, mama mwenye umri wa miaka 66. Amesomea ualimu, aliwahi kufukuzwa kazi pale NMC kwa sababu ya ujauzito, na alipofukuzwa kazi akasema aha, sasa anaenda kufungua kiwanda cha kufyatua watoto.
Ndio.
Akajifungua watoto 6 waliopishana walau kwa miezi 6, miaka miwili.
Wakati mwingine kwa mwaka mara mbili.
Kwa mwaka anapata watoto mara mbili na
Lambert,
Kabisa.
kama hivyo.
Lambert. Si nimewakutia kati. Inawezekana mkawa mmemuuliza. Nakumbuka kuna siku Koi Mzungu alielezea historia ya mama kwenye wale watoto watano mpaka akaja kupata mwanaume mwingine akapata naye mtoto wa sita.
Ndio.
Mimi nilikuwa nahitaji kufahamu mwanaume kabisa alikukubali na watoto wako watano? Unconditional love.
Kwanza nilikuwa piskali. Mpaka sasa hizi wewe unajionea 66 hapa ngoma imesoma.
Na nakuona. I say.
Pili, brain, kichwa. Yaani akaona sasa nichukue binti hana mtoto, bichwa tupu. Bichwa tikiti. Huyu mama je? Umeelewa? Kwa hiyo alichukua vitu vingi yule baba. Na nikakaa pale kweli nikalea watoto wangu, nikalea na wakwake, nikalea na nini, kila kitu kikalelewa, akazaliwa meneja hapa. Brain.
Meneja.
Mungu alitubless mtoto mmoja tu ambaye ndio anaongoza hili jahazi.
Mama Mawigi, asante sana.
Asante, nawashukuru sana.
Haya, na sisi tunatoa shukrani zetu kwa Kijora kwa walau kutupa dakika kama 8 hivi.
Shukrani sana Kijora.
Mariam wa Migomba yule pale pamoja na timu nzima. Au vipi?
Asanteni sana Kijora, Mungu awabariki.
Karibuni sana.
Harufu ya